Tunazungumzia habari ya namna Elia tena alivyorudi kusema ama kuomba kwa neno lake tena mvua inyeshe. Siku ile akamwambia mfalme ambaye alikuwa amezofika mno, yaani mfalme hana namna ya kusema sasa, anamsikiliza Elia. Akamwambia Elia, Elia akamwambia mfalme, inuka ule unywe, maana nasikia masikioni mwangu kwamba kuna dalili ya mvua kubwa. Wakati ule huyu mfalme alikuwa haoni dalili ya mvua, alikuwa haoni dalili ya mvua kabisa. Lakini alipoambiwa na Elia, Elia aliyefunga mvua katika mji ule kwa neno lake, mfalme akasadiki, akaambiwa inuka ule unywe, kwa sababu masikioni mwangu nasikia sauti ya mvua. Sijui una jambo gani leo la kuambia watu kama unasikia masikioni mwako ambalo linatokea kwa ghafla na wakati ule ule. Yesu Kristo asifiwe sana. Elia akapanda mlimani kumwomba Mungu kwa sababu alisikia habari ya mvua masikioni mwake, na akamwambia mfalme ale anywe aondoke, kwa sababu mvua si muda mrefu itashuka. Elia akapanda mlimani kumwita Bwana, na alikuwa mtu mmoja ambaye aliambatana naye, akawa anaomba. Elia anamwambia shuka, angalie kama mvua inanyesha. Akaomba akaomba mara saba, akaona wingu linatokea, akamwambia shuke upesi, hata hapo ashuke upesi aende, maana mvua isije ikamzuia. Kati ya kitu cha ajabu nimesoma kwenye kitabu hiki ni kwamba yule mfalme alikuwa na gari lake. Dalili za mvua zilianza, akaanza kuendesha gari lake awahi kwenda mji ule. Lakini mvua iliponyesha, ikaanza kunyesha, Mungu akamkaza, akajikaza mtumishi wa Mungu Elia tena viuno, akakimbia mbio, akamzidi, alienda kwa gari. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa lugha nyingine, mvua kubwa iliponyesha haikunyeshea Elia. Haleluya.
Amen.
Hata njaa iliporuhusiwa kwenye nchi ile, Elia hakupata njaa kwa sababu kunguru alileta maji, kunguru alileta mkate, kijito kile kilitoa maji, na mama yule alitoa mikate kumsaidia. Unajua imani zetu zinatakiwa ziwe zimetengenezwa na Mungu. Mamlaka ya imani yetu yanatakiwa yatoke kwa Mungu. Kama mamlaka ya imani ya Elia asingetoka kwa Mungu, wakati ule aliokomesha mvua kunyesha katika mji ule, naye angekutwa na dhoruba ya kukosa maji na ukame kama watu wengine. Lakini kwa sababu imani yake, mamlaka ya imani yake ilitoka kwa Mungu mkuu, wakati ule yeye anastarehe, wakati wa dhiki yeye anastarehe. Hata wakati ule alipokuwa anaomba mvua inyeshe, mvua iliponyesha, mfalme akaenda na